Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya sarf ya kitabu chetu hiki As-Sarf al-Wajiz, Qawaid wa Tadribat. Leo tupo katika mlango huu unaozungumzia al-fi'lu al-jamidu wal-mutasarrif, kitendo aljamid ambacho chenye kuganda, walmutasarrif na kitendo ambacho chenye kubadilika badilika. Alfi'lu aljamid ni kitendo ambacho kinalazimu sura moja, kibadiliki, yani kilivyo ndo hivyo hivyo. Lakini fi'lu mutasarrif kinabadilika, yani kutoka katika hali hii kwenda katika hali hii. Hapo anatufafanulia maana ya alfi'lu aljamid, anasema aljamid ma lazima suratan wahidatan, ni kitendo ambacho kimelazimu sura moja. Ma lazima ni kile ambacho kimelazimu suratan wahidatan, sura moja, maana ndio jengo lake limejengewa hivyo, alitoke kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. La yantakil min halin ila akhar, alitoka kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, maana linalazimu hivyo hivyo. Kwa hiyo sarf aidini na kitendo ambacho ni jamid, kilichoganda, kwa sababu sarfu inadili na neno ambalo linabadilika badilika kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Kwa hiyo hii ndio maana ya fi'lu aljamid, ni kitendo ambacho kimelazim sura moja, maana kitoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, ndio kilivyo, ndio hivyo hivyo. Hapa ameelezea baadhi ya vitendo ambavyo ni jamid, amesema madh, bimaana katika baadhi ya vitendo ambavyo ni jamid ni fi'lu madh. Anaorodhesha moja baada nyingine, na anasema min akhawati kana, miongoni mwa ndugu wa kana ambao laisa na madam. Laisa na madam, kwamba kama tulivyosoma kwenye nahau, kana na akhawati zake, kazi yake inayofanya kwamba inarufaisha mubtada na inanasibisha nini khabar, kwamba khabar mubtada inapata rafu kitanguliwa na kana au na moja kati ya ndugu zake, au na khabari yake inapata nini fatha ikitanguliwa na kana na moja kati ya ndugu zake. Kwa miongoni mwa hao ndugu wa kana ni laisa. Kwa laisa ni fi'lu madhi ambayo ni jamid, haiji mudhari wala amri. Huwezi ukasema yalyasu ilyas, la, kwamba iko ni kitendo ambacho ni jamid, kimeganda hivyo hivyo, la yatasarraf, akibadiliki kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Kadhalika madam kadhalik katika akhawatu wa kana, ambayo hiyo ma masdariya allarfiyya tasbiqu alfi'la ba'daha masdaran, ambayo katika vitendo ambavyo vinafidisha istimrar. Kaida za lugha zinaeleza kwamba hii ma masdaria katika zile af'al ambazo zinafidisha istimrar, anasema yajibu an tusbaqa af'alu al-istimrar biadati nafyin wa an tusbaqa dama bima, na inabidi itanguliwe hii dama na neno ma ambayo adalla ala zaman, inayojulisha nini? Inayojulisha zama. Kadhalika wasema hapo min akhawati kada, miongoni mwa ndugu wa nini? Wa kada. Min akhawati kada, ambayo kuna karuba, asa, hara, ikhlawlaq, ansha na tafiq na akhadha, ni katika akhawatu kada, ambayo hii ni katika hukumu ile inayofanya kana na hii kazi moja, ambayo kila moja na kazi yake, ambayo inshallah tutakuja kuzifafanua zaidi kwenye darsa ya nahau. Karuba, asa na hara, ikhlawlaq, ansha, tafiq na akhadh, au tunazielezea tu kwa ikhtisar. Asa tufidu ma'na ar-raja fi husuli al-khabar Wa khabaruha jumlatan fi'liya fi'luha mudari' wa yakthuru iqtiranu khabariha bi an. Hii ni nini? Asa mathalan, asa rabbukum an yarhamakum, ambayo mara nyingi na inakithiri kukutana habari yake na an, hiyo asa. Kadhalik neno ikhlawlaq, neno ikhlawlaq, ikhlawlaq ni fi'lu madhi yufidu ma'na ar-raja fi husul al-khabar, wa khabaruhu jumla fi'liya fi'luha mudari' wa yajibu an yaqtarina bi an, nahaw ikhlawlaqa as-sahabu an yumtira. Kwa hiyo hii ikhlawlaqa ni fi'lu madhi ambayo inafidisha maana ya ar-raja katika kupatikanika khabar, na khabari yake inakuwa ni jumla fi'liya, fi kitendo chake kinakuwa ni cha mudhari na ni wajib kitanguliwe na an. Mfano kusema ikhlawlaqa as-sahabu an yumtir. Kadhalika hapo katika vitendo alivyovitaja ni anshaa. Anshaa kadhalika ni fi'lu madhi naqis bimaana sharaa, yarfa'u al-mubtada wa yunsibu al-khabar bishart an yakuna khabaruha jumla fi'liya fi'luha mudari ghayru muqtarinin bi an. Nahu mfano anshaa al-muallimu yashrahu ad-dars, bimaana inakuwa sharaa ameanza. Kwa hiyo kwa sharti inairufaisha mubtada na inasibisha khabari kwa sharti an yakuna khabaruha jumla fi'liya, kitendo chake cha mudhari ambao ghairu muqtarin kisikutane na an, kama hivyo mfano tulivyoeleza hapo. Kadhalika amesema fi'la al-madh, vile vitendo viwili vya al-madh vya kusifu ambao ni kuna ni'ma na habadha, kuna ni'ma na habadha ambavyo vinafidisha nini? Vinafidisha kusifu. Ni'ma ar-rajul ant mathalan, bora wa mtu ni wewe. Kadhalika wanasema afalu ad-dam, vile vitendo vya kudham, kusema vibaya. Kusema hapo ametaja bi'sa na la habadha na saa. Amesema bi'sa, bi'sa hiyo ni fi'lu madhi yufidu ad-dam wa huwa ghayru mutasarrif likhurujihi an asli al-af'al min ifadati al-hadath waz-zaman wa luzumihi insha'u ad-dam ala sabili al-mubalagha wal-insha' min ma'ani al-huruf wa hiya la tatasarraf. Hapo saa kwenye taaliki chini imesema saa mathalan alqaum alladhina kadhabu biayatina wa anfusahum kanu yadhlimun, nimetolea mfano wa saa. Kadhalika hapo amesema af'alul istithna, vitendo vile vya istithna vya kuvua, ambavyo katika jumla ya vitendo ambavyo ni jamid, kuna khala na ada na hasha ambavyo vinafidisha istithna, kuvua jambo, ma ada fulana au khala kadha. Kadhalika alfi'lu almad almuttasil bima alkafa, fi'lu mad ambayo inaungana na ma alkafa, hiyo ma ya kafa ambayo inakuwa inazuia hukumu ya huku na huku, ambayo inafidisha hasri. Mathalan innamal a'malu, inafidisha hasri hiyo ma alkafa, kudhibiti jambo. Qallama, mara chache sana. Talaman, mara nyingi sana. Hivyo kwa hiyo zote inafidisha ni istimrar, na kama zinavyoeleza kanuni za lugha kuhusiana na talaman. Talaman ni muallafa min tala wa ma alkafa, tu'tabaru fi'lan wala fa'ila laha, Neno talama linaundikana kutokana na neno tala wa ma, ambao ma alkafa tu'tabaru fi'lan wala fa'ila laha, inazingatiwa kuwa ni kitendo na wala hakina mtendaji. Talama bimaana kathiran ma, kathira ma ni mara nyingi vile inavyokuwa hivyo. Kadhalika alfi'lu almadhi tabaraka, kitendo madhi ambacho tabarak ni kadhalika ni katika faulu ambavyo ni jamid. Kadhalika fi'l at-ta'ajjub, vile vitendo viwili vya kustaajabu ambao ma af'alahu, ufanyaji wake ulioje, wa af'il bihi, ambao ni sigha mbili hizo zinafidisha nini? Taajjub, ambao ufafanuzi wake utakuja hapo mbele ndani hapo kuhusiana na taajjub. Ma a'zama al-ilma na a'dhim bil-ilm, ukubwa ulioje wa elimu. Kwa unaposema ma a'zama al-ilma au ma a'dhim bil-ilm, na tafsiri moja ambayo ni sigha zote za nini? Zote ni sigha za taajjub. Kadhalika amru hab ta'allam wala thalith lahuma. Kadhalika amri ya kitendo hab na ta'allam. Hab bi maana dhann, hab inakuwa bi maana dhann. Hapo chini kwenye taaliqa imesema dhann. Ta'allam, ta'allam bi maana i'lam. Wa 'inda ba'd as-sarfiyin ta'allam bi maana mutasarrif. Na kwa baadhi ya wanachuoni wa sarfu wana hesabu neno ta'allam ni kitendo ambacho ni mutasarrif. Baadhi ya wanachuoni wa sarfu, kwa sababu kuna khilafu katika hilo. Ta'allam ni fi'lu amrin mulazim li hadhihi as-sigha la ya'ti minhu mudari'un wala madhi, wa ma'nahu i'lam, yansibu maf'ulain. Hii inanasibisha maf'ul wawili. Kwa hapa tumeona baadhi ya mifano ya kitendo ambacho ni jamid. Tunaingia katika kitendo mutasarrif ambacho kinachosarifika. Almutasarrif ma lazima ma yalzamu suratan wahida, ma la yalzam suratan wahida, ni kitendo ambacho hakilazimu sura moja. Ma la yalzam ni kile ambacho hakilazimu suratan wahidatan, sura moja, maana kinakuwa kinabadilika badilika, tofauti na nini? Tofauti na kitendo ambacho ni jamid kinakuwa kinataghayyar. Tofauti na kitendo ambacho ni jamid kinakuwa kinalazimu hali moja, lakini kitendo ambacho ni mutasarrif kinakuwa kinataghayyar, kinabadilika kutoka katika hali hii kwenda katika hali hii. Kwa hiyo ma la yalzam suratan wahida ni kitendo ambacho hakilazimu sura moja, maana inakuwa inabadilika badilika na kinagawanyika. Kuna tamu tasarruf na kuna naqisu tasarruf, kuna kile ambacho chenye ukamilifu katika kusarifika kwake, ambacho yati minhu almadhi walmudhari walamr, inakuja katika kitendo hicho madhi na mudhari na amr, ambapo kama kataba yaktub uktub, maana hii inaitwa tam at-tasarruf. Kadhalika kuna kitendo kinaitwa naqisu at-tasarruf, naqis at-tasarruf ambacho kina upungufu katika usarifishaji wake. Kuna kitendo hapo ambayo yati minhu al-mudhari, yati minhu al-madhi wal-mudhari, ambayo inakuja katika kitendo hicho madhi na mudhari tu, amri hapo inakuwa haipo. Ambao ametaja hapo mazala, ma bariha, ma fatia, manfaka, ambayo ni katika akhawatu kana, ambayo vote ni katika akhawatu nini? Akhawatu kana, vina hukumu ya kana, kazi inayofanya vitendo hivyo na kana ni moja. Mazala kwenye kaida inasema mazala wama bariha wama mfaka wama fatia tufidu istimrar ittisaf ismiha, tufidu istimrar ittisaf ismiha bi khabariha. Nasema kitendo mazala na kitendo mabariha wama mfaka wama fatia, tafsiri yake yote ni moja. Mazala hajakuwa, wama bariha kadhalik, nabraha alayhi akifin, ambao vitendo hivi tufidu istimrar ittisaf ismiha bi khabariha, vinafidisha muendelezo wa kusifika jina lake na habari yake. Kwa vinafidisha nini? Istimrar. Mfano kusema mazala alharru shadidan, aliyachukua joto ni kali. Au kusema ma bariha almaridhu naiman, aichukua mgonjwa ni mwenye kulala. Kadhalik Man fakkat an-naru mush'ila ma fatiha at-tajiru sadiqan, ambayo inakuwa tafsiri yake ni moja. Kadhalika la yazalu ambayo ni mudhari, na la yabrahu, lan nabrah imekuja kwenye Qur'an, la yaftau na la yanfak ambayo ni mudhari ya vitendo hivyo vya juu ambayo ni naqisu tasarruf. Kadhalika kigawanyo kingine ni katika vigawanyo vya hii naqisu tasarruf, kwa sababu tumeona kuna vigawanyo viwili vya mutasarrif, kuna tamu tasarruf na naqisu tasarruf. Na katika hiyo naqisu tasarruf kuna ambayo inakuja katika madhi na mudhari, na kuna ambaye hapa chini ndo naimalizia kueleza yati minhu almudhari wal amr, inakuja katika kitendo hicho mudhari na amri tu, maana madhi haina, ambayo yada'u na yadharu, ambayo mudhari yake inakuwa da dhar, kama kuja katika Qur'an, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi kadhalika dharni wa man khalaqtu wahidan, ni baadhi ya mifano. Naam, insha Allah taala taishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo, kaifiyatu dhabti binyati almudhari insha Allah taala. Katika darsa ijayo ndio tutakuwa na anwani hii insha Allah. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.